Ruto ametoa agizo jipya kuhusiana na mpito wa gredi ya 10, akiamuru kwamba hakuna mtoto anayepaswa kuzuiwa kujiunga na shule kwa kukosa karo au sare. Agizo hili kutoka kwa rais linatarajiwa kubadilisha mchakato wa wanafunzi kujiunga na gredi ya 10.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa Nyota kaunti ya Meru, Rais William Ruto amesisitiza dhamira ya serikali yake katika sekta ya elimu nchini.
Tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. In any case, there is sufficient money for teachers, for our children to be taught in the first term.
Rais Ruto amewaagiza machifu na wakuu wa shule kuhakikisha wanafunzi wote wa gredi ya 10 wanaripoti shuleni na kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayezuiwa kujiunga na shule kwa kukosa sare au karo.
Mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Kama mtoto ako na uniform ya JSS, hiyo uniform ya JSS anaweza kwenda kutumia kwa secondary school akingojea mzazi wako apate pesa ya kununua uniform ya secondary school.
Waziri wa Elimu Julius Ogamba ameonya wazazi watakaokosa kupeleka watoto wao kujiunga na shule kwamba wanaweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Pia amewataka wakuu wa shule kutolazimisha wazazi kununua sare au vifaa kutoka kwenye maduka maalum, akihimiza wazazi kuripoti visa kama hivyo.
No learner shall be required to pay admission fees for admission to public senior schools. In the same vein, and in line with Section 34, subsection 5 of the Basic Education Act 2013, no child and learner shall be denied admission to a public school. Parents and guardians are also reminded that it is an offense punishable by law under Section 31 of the Basic Education Act 2013 to fail to present their children for admission.
Serikali imeeleza nia yake ya kuhakikisha hakuna mtoto anayeachwa nyuma katika mpito wa gredi ya 10, awe na sare au hana, awe na karo au bila karo. Kila mwanafunzi wa gredi ya 10 lazima awe darasani.
Na